Hello guys, are you okay? It's a boy Saimo. Na nimeweza kufika hapa hivi kuangalia angalia nione ni aje nitafanya. Kuna wenye mmenishauri niende nitafute Chisaka. Kuna ile time akina Chisaka akina Rafa walikuwa na story ya virus kama venye ilipata Rose. So mkanishauri ni aje niende nitafute Chisaka. Na guys, thank you for your maelekezo yenyu. Na mimi naye nimeweza kutafuta Chisaka na wacha tuone nini ataweza kutuambia. Chisaka, wacha tuone ni nini Chisaka ataweza kutuambia. Chisaka ni aje?
Eti.
Uko poa?
Ah, siwezi nikakwambia niko poa ama niko nikufiche niko poa siko poa. Nikujua tu niko poa siko poa.
Uko poa, yuko poa.
Yeah, okay, kwa siko poa saizi kuna mambo inaendelea yenye hata mimi inaniumiza roho sana. Vile tunaongea hivi saizi niko na mgonjwa na nafaa ku ya Raf, na nafaa ahudumiwe atoke hospitalini.
Rafa.
At the same time kuna vita yenye bado napigana nayo kuhusu huyu anaitwa Sadik. Sadik ametusumbua sana na sasa hata nimeamua tu kuja hapa sababu nimesikia kilio chako, sijui nini ulikuwa unataka kuniambia ama labda ni nini ulikuwa unataka kusema na kusikiliza.
So mimi nilipewa namba yako na mafans. Nilipewa namba yako na mafans wakaniambia nikutafute. Nimetoka all the way from Kakamega. Nikasema acha nikutafute nikuje mpaka hizi maeneo nione kama yenyewe juu dada yangu, niko na dada yangu anaitwa Rose aliweza kuinjectiwa virus.
Mm.
Unaona? Na kwenye historia wanasema pia wewe pia ulikuwa at the same point, pia ulikuwa pia umefanywa hivyo na kuna venye ulisaidika. So mimi nataka tu ile dawa yako yenye ilibaki kidogo, at least nipe mimi nirudi nayo home.
Hapo kwa dawa, okay, mi nayo niko tayari kusaidia, lakini hapo pole sana, pole kwa matatizo imekupata and sijui nikuambie aje mwanzo, hiyo dawa kupatikana sio kitu rahisi sana.
Kwa hivyo huna dawa ama unajaribu kumaanisha aje? Juu niliona pia ulikuwa na hiyo dawa.
Okay, mimi binafsi sina hiyo dawa, na penye dawa iko ni mbali sana.
Na
Kingine, Sadik akisikia unatafuta hiyo dawa itakuwa mambo ingine, atakuua.
Kwani dawa ni ya Sadik?
Hapana, dawa si Sadik. Kuna daktari tu mmoja ako na hiyo dawa,
Fanya maneno nipate venye nitakutana.
na huyo daktari huwezi mpata hivi hivi, na mimi siwezi nikakwambia ati nikupeleka kwa huyo daktari nikuonyeshe ni huyu. Kumbuka Sadik ni mtu ako na nguvu mingi sana, anaweza sikia unatafuta hiyo dawa na ajifanye huyo daktari. Lakini yote tisa kumi, pole kwa dadako ambaye ako hali hiyo. Wewe chenye naweza kukushauri, we zidi kuomba Mungu akuelekeze mpaka pale utapata dawa. Mtu mwenye angekusaidia kupata hiyo dawa ni Mtume Aziz, na kwa saizi venye unajua venye tunaongea na wewe saizi, Mtume Aziz bado sahii hawezi onekana.
Sa. Sa hakuna njia yoyote naweza saidika labda kupata huyo Aziz ama ni.
Aziz saizi labda tu sauti yake isikike, lakini kumuona ndio shida. Mpaka ile wakati tutaweza kuokoa mwili wake Eric, anatumia mwili wa Eric, so lazima tumuokoe Eric kwanza. Hapo ndipo Mtume Aziz atakusaidia na atakuelekeza moja kwa moja hadi kwa huyo daktari wake. Mtume Aziz ndiye anajua mahali daktari yuko na yeye ndiye anajua mahali dawa iko, na huko si ati ni hapa karibu, ni mbali sana, ni safari, na hii safari ukienda vibaya utamalizwa, na huko ukienda na kiherehere utamalizwa, na ndio ufikie daktari utapitia mambo mengi sana. Sitaki ni kudiscourage, sitaki nikuvunje moyo nikwambia kwamba utapata dawa.
Dawa utapata. Lakini ndio upate, utapitia mambo mingi sana njiani. Kuna mambo mingi sana utapitia. Mimi ni mwathiriwa wa hiyo virus, nimeshawahi athirika na hiyo virus. Nakumbuka hiyo virus inamaliza mtu pole pole. So usipofanya haraka, labda unaweza omba Mungu akuonyeshe njia, labda unaweza fanikiwa. Kila siku na kesho ukiomba, ombea dadako, muombee kila siku. Make sure unamuweka kwa maombi, wewe pia unajiweka kwa maombi, njia itafunguka. Mimi sina venye, okay, mimi ningekupeleka, lakini huko siwezi nikafika.
Naelewa pia unashughulikia story ya Raf nini nini.
Siwezi nikafika mwanzo, siwezi toka saa hii huku nikupeleke wakati nina mgonjwa hospitalini.
Na nikuulize labda mnaongeanga na Aziz, juu watu wameniambia nikuongeleshe juu wewe ndo ati Aziz anakuongeleshanga akiwa spirit. Sasa sijui kama unaongeanga na yeye, at least ukuwe kama intermediary, niongelelee kwake.
Okay, ni sawa, lakini kwa saizi ni venye nimekuelezea, kwa saizi Aziz bado hayuko. Lakini pindi tu atakuja, nitaongea na yeye na nitamwambia kwamba kuna mtu anataka usaidizi. Na hapo maybe atakutembelea ama anitume mimi nikuje nikuelezee.
Sawa sawa, mimi nimeweza kukusikia. So guys, venye mmesikia nimeweza kupatana na Chisaka, nimeweza kuja mpaka area ya kina Chisaka na ameniambia, hiyo ndio kitu ameniambia, yenye mmesikia ndio ameniambia. So guys, just keep me in prayers, keep me in prayers juu sahi as you can see, mtu anaweza ni connect nipate palio dawa iko ni Aziz, Mtume Aziz, na Mtume Aziz for now hayuko. So guys, let's pray and hope for the best.
Yeah.
Yeah.